Shirika la kukagua ubora wa mbegu na mimea nchini KEPHIS limewaonya wafanyabiashara wanaoingiza mbegu gushi humu nchini likiahidi hatua kali za kisheria dhidi yao. Hatua hii inalenga kuwalinda wakulima wanaoathirika na mbegu bandia. Wakizungumza katika hafla ya kuwaelimisha wakulima kuhusu jinsi ya kukagua mbegu wanazozinunua katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, maafisa wa shirika la KEPHIS wamebaini kuwa kumekuwa na visa vitano vya mbegu gushi katika eneo hilo. Wakulima wamelalamikia kukadiria hasara kwa sababu ya ongezeko la mbegu hizo gushi.
Kwamba kuna mtu alialika watu,
Lakini hii sticker lebo yetu
ya KEPHIS, hiyo mnyama inaitwa KEPHIS, akatuambia ni mwenyeji, yeye ndiye mengi, ni ile tu mambo ya kuweza kujulisha.
Tuko na maofisa wetu pamoja na maofisa wa polisi na maofisa wa border station zingine, tunapita kwa borders tukiangalia those smuggling routes ambazo wanapitisha hizo fake seeds, na tukiwapata tutaendelea kuwafungulia mashtaka.
Tulikuwa tunapitia mambo mengi, mbegu tunanunua mbegu, tunakuta mbegu ni gushi na watu hawana ufahamu, lakini kupitia KEPHIS wamekuja wakatuletea mafunzo, wametuelimisha mambo mazuri.